Mbingu haziwezi kunyamaza katikati ya watu ambao ni wavumilivu. Lazima mbingu zifunguke kwa jina la Yesu. Nasema mbingu zikafunguke kwako, nasema mbingu zikafunguke kwako, mbingu zako zikafunguke katika jina la Yesu. Hiyo changamoto haitakuua. Vumilia kwenye changamoto hiyo, kwa sababu kuna matokeo Mungu ataenda kuyaleta kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Na wewe nakwambia, vumilia kwenye maisha yako, vumilia kwenye changamoto ulionayo. Changamoto yako isikumeze. Kama Ayubu alivumilia akapata dabodabo kwenye matokeo, na mimi natangaza asubuhi ya leo ukapokee dabodabo kwa jina la Yesu. Hili neno linaenda, hili neno linawaendea wenye imani, hili neno linawaendea wenye imani. Nasema ukapokee dabodabo kwa jina la Yesu. Vumilia mateso kwenye ndoa, vumilia mateso kwenye familia, lakini Bwana anaenda kuinua maisha yako. Hautabaki hapo ulipo, utainuka kama Elizabeti, utashangaza ulimwengu, wanadamu watashangaa, wataona Yohana amezaliwa katikati ya mtu aliyeitwa tasa. Jamaa likazaliwa, likatengeneza njia, likatikisa wafalme, wakashangaa kuzaliwa kwake. Kilichozaliwa kwa uvumilivu kina matokeo makubwa. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Sema amina. Haleluya, haleluya. Wamekusema kwenye familia ya kwamba ukongwe huna faida. Vumilia, wasubirie matokeo. Vumilia, wasubirie matokeo. Watayaona matokeo, wataona miujiza ikitokea, wataona baraka zikija juu yako, wataona baraka zikimiminika. Wewe vumilia na maneno yao. Haleluya. Wakati mwingine tutasema vibaya, wakati mwingine tutapakwa matope, wakati mwingine tunasingiziwa. Wewe haitakiwa uangalie vile vinavyoongelewa, unatakiwa uwe na uvumilivu huku ukimtazama Bwana. Akina Hana walimwangalia Mungu aliye hai, hawakuangalia watu wanasema nini. Ukiangalia maneno ya watu yatakuvunja moyo. Ukisikiliza sauti za watu wa duniani watakukatisha tamaa.